Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady alionekana jana kuyazungumza. By the way, tunafahamu kwamba jana Zari alikuwa live.
Alikuwa live bana Insta.
Alizungumza vitu vingi vitu vingi sana.
Sana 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 sana.
Na Zari bwana jana alikuwa amepaniki.
Alikuwa amechukia sana.
Alikuwa amepaniki sana, alikuwa amechukia sana kwa sababu inaonekana siku hiyo alikuwa ameiandaa special kwa sababu ya Watanzania.
Special.
Sasa tumekuja kukuletea moja kati ya story kwamba ni kuhusiana na kurudiana na Diamond.
Kwamba hana mpango.
Ana mpango kabisa wa kurudiana na Diamond. Hilo tumeshaliweka kapuni. Jamani, kashasema mwenyewe kwamba hana mpango wa kurudiana na Diamond, na vile vile Diamond hana mpango wa kurudiana na Zari. Diamond hajasema, lakini Zari kamsemea kwamba Diamond pia hana mpango wa kurudiana na mimi, au sio?
Yeah, kweli.
By the way ni kwamba alitukana watoto bwana.
Jana bana watu ndio kimesababisha, unajua watu walichukia, bora singewagusia watoto akaongelea tu issue zingine, yani kwamba SM naifanyaje nini, lakini sasa issue anaanza kuwatukana watoto, hicho kitu watu wamechukia sana, ndio mpaka sisi mtandaoni wewe unajisikia wewe ni nani kwanza, unajua?
Da. By the way, unajua kwa wale ambao hawakumsikia Zari ni kwamba Zari bwana alikuwa anasema kwamba kuna watu ambao wanamsema Tiffah kwamba Tiffah bwana anakuwa anafundishwa na Zari kuzungumza.
Yeah.
Kwamba vile vyote ambavyo yule mtoto anakuwa anavizungumza, maybe kwenye ile issue ambayo aliweza kuongelea, akatolea mfano kwamba juzi Tiffah alikuwa anamwambia baba yake kwamba baba, kwa nini hukunipigia simu?
Yeah.
Nadhani hiyo video pia tulikuletea Tiffah akilalamika kwamba baba, kwa nini hukunipigia simu?
Kweli.
Kwa nini hutaki kupokea simu zangu? Why yani? Wewe kila siku nakupigia lakini hutaki kupokea. Kwa nini hutaki?
Na sifanyi idea kwa nini kunipigia simu?
Yeah, kwa unaweza kuniambia sababu ni nini ambayo ilikufanya wewe mpaka usipokee simu zangu, unaona? Sasa yule mtoto baada ya kuwa anazungumza vile, unajua alizungumza kama kiutu uzima hivi.
Yeah, yuko serious.
Yuko serious. Watu wakahisi kwamba yule mtoto atakuwa amefundishwa, unaona?
Kuna mtu alikuwa anamwambia labda alikuwa nyuma au anamwambia ongea hivi.
Yeah, ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi, kuwa serious, unajua zile. So watu wakamvagaa Zari na kuanza kumtukana kwamba unakuwa unafundisha mtoto kuzungumza ili urudi kwa Diamond.
Unaona kwamba mara wengine wanaanza kumwambia hivi, wewe mtoto wako wanamtukana mtoto atakuwa wewe mtoto atakuwa kama malaya.
Una daddy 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 kitu gani, unajua zile?
Umeona? Anasema kama akiwa malaya mwanangu, mimi nitakuwa responsible kwa sababu huyu ni mtoto wangu, mimi ndo nimemzaa, sio wewe. Wewe anakuhusu nini? Naomba mtoto wangu kwani anahusu nini? Ile si ni wa kwangu.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo aliongea mambo mengi sana.
Ya, alikuwa amekerwa bwana kwamba kama huyo mtoto anafundishwa kuzungumza, na yeye bwana anadai kwamba yule mtoto ana akili sana.
Ana akili sana.
Ana akili sana. So akaanza kuwatukana watoto wa Tanzania, au wale sio wa Tanzania wote, no, watoto wa wale wa Mbeya ambao wanamfuatilia na kwenda kumchamba kwamba wenyewe watoto zao unakuta ni wapuzi, wapumbavu, hawana akili.
Watoto hawana akili, watoto ya vijiji. Matoto yenu kwanza ya vijijiji hayana akili ya vijijiji.
Ya vijijini. Yeye ndo anasema vijijini, na hapo ndo vijijini sasa.
Vijijini, vijijiji mashamba hayana akili. Mtoto wangu yupo smart. Kwa hiyo bana aliongea mambo mengi sana.
Alafu unajua hicho kitu ukiangalia sasa watu wakaja wakasema kwamba Zari ameenda pabaya kwa sababu mtoto unajua hana hatia.
Na maana sana kwa sababu mtoto hana hatia, hana hatia.
Alafu unaposema kwamba hivyo watoto wenu hao vijiji vijiji hayana akili, mapumbavu, hayajui kuongea, unajua.
Mtoto hana akili. Umeona? Yaani mtoto, yaani kwa mfano umekosana na mzazi, si ndio?
Alafu mtoto wa mtu aisee.
Labda umetukana na jirani kwa jirani, yani mama, alafu tena watoto ukaanza kuwatukana, inakuwa sio vizuri
Ukaanza kuwaunganisha. Labda pia Zari labda alizungumza vile kwa sababu yeye alitukaniwa wakati.
kwa sababu alikuwa ametukana. Unajua mtoto kama yule Tiffah kuanza kumuita huyu aka ni kama malaya. Unajua? Ili kama jishebedua katoka kama malaya aka. Umeona? Sasa vile kweli inaboa bana. Alafu iko Watanzania wanafiki sana.
Wabongo hao sasa.
Mtoto Diamond katakuwa kama malaya aka. Si yani cheki kanavyo kanishobokesha cheki sasa hivi ni. Sasa yule mtoto mdogo anajua nini? Unaweza kumwambia ni malaya bado ndo kwanza miaka 4.
Bado kadogo, kana miaka 4.
Miaka 4. Yani
Kwa design kama kwa wewe unasema wewe una support alikuwa sawa eti?
lakini sasa
Mimi binafsi naona yani alikuwa sawa kwa upande mwingine kwa sababu alikuwa na hasira, lakini angeomba msamaha.
kwa sababu ya panic. Yeah. Lakini kwa sababu
Angeomba msamaha kwamba bwana mimi bwana jana nilikuwa nimepaniki sana, lakini niliamua kusema vile kwa sababu nyewe wa kwangu mlimsema mtoto wangu malaya anajishebedua nini sijui nini, lakini vile vile Zari kitu ambacho pia alikosea ni kusema kwamba hivi vitoto vyenu hivyo vipumbavu hivyo havina akili hivyo vinasomea sijui primary gani choka mbaya.
kwamba mtoto wangu ni mara nini anajishebedua ni vitu kama vile. Havina akili, mtoto wangu yuko smart ukilinganisha za shule za ovyo ovyo, unaona hapo ni maisha ya hali halisi ya
Sasa ukiangalia pale hivyo maanake ni kwamba anagusia maisha ya mtu. Unajua, yani anasema kwamba hivi mtoto wangu anasomea international boarding schools.
international ya
Wanaongea Kiingereza, ni smart sijui mtoto sijui nini anaongea Kiingereza pure sijui nini, kwamba watoto wenu hao hawana akili wanasomea sijui primary gani sana.
unaona wanasomea shule za msingi za ovyo ovyo, unajua anaonyesha maisha sawa.
Unajua sasa pale hivi anakuwa anagusia maisha ya mtu, unajua zile maisha ya mtu.
Yani lakini sometime unajua kuna vitu vingi kaongea, anasema usimuongee mtu in a negative way. Mimi sidhani kama leo ungekuwa unaniongea ni positive way, ningekuja nikaanza kuongea mambo kama haya, nikaanza kukutukana.
Kweli. Kweli.
Wewe kama mtu unako kafanikiwa, tafuta njia hata yani ulizia akafanikiwaje yeye huyu, na wewe ufanyeje, upige hatua vile.
Kweli. Kweli.
Mimi sio kwamba unajua aliongea mambo mengi sana, sio kama mimi niko proud na maisha yangu haya, hapana, kwa sababu ni hustle. Mimi nikaona mtu amefanikiwa, huwa nataka nijifunze kafanikiwaje, umeona? Sio unaweza kumuongea mtu anakuzidi kila kitu, unamuongea wa nini? Unaona vitu kama vile. Ndio akatoa mfano kwamba mimi kwa mfano naweza kumuongea Kim Kardashian, hanijui, alafu naweza kumuongea Kim Kardashian sipo, yani Zari ni nani kwa Kim Kardashian? Kardashian hanijui, alafu naweza kumuongelea. Unakuwa sio I make poa, ana maisha yake kule, anakula vizuri, alafu anamuongea hata anifahamu.
Yeah. So Zari bwana, mada kubwa ambayo sasa hivi Watanzania wameonekana kuibuka nayo ni kwamba yeye kwa nini
Tukane watoto.
yani ile issue ya kutukania ya Watanzania kuwatukania watoto wao hasa wale wa Mbeya, wakina Karima Story na wakina Originalist walitajwa kwamba wanamfuatilia lakini wana watoto ambao wana maisha magumu, watoto wapumbavu, watoto machoko, sijui nini nini, unajua zile wamejaa vumbi.
Watoto yeah. Yeah. Mambo mengi sana. Yeah.
Ni hasa mimi alikuwa akiongea hivyo na imagine kwamba ukienda mtoto labda Buza kule, ukikuta yule mtoto ambaye anacheza ile chandimu na chandimu zile mpira ule wa makaratasi ule wanacheza kwenye, unakuta amechafuka, unajua zile, alafu dogo anarudi nyumbani haelewi, yani anasubiria kipigo chake tu.
Yeah. Ya mpira zile za mapira makaratasi yale. Yeah. Unajua bana anashindwa kuelewa.
Anasubiri.
Anashindwa kuelewa sababu kutukana kama watoto wenu wamekulia katika maisha ya shida si nini, wanasomea shule za huko ovyo ovyo, unajua. Tukiangalia hata maisha ambayo kakulia Diamond ni maisha fani ya ziki, unaona?
Yeah.
Ila ni mtu ambaye kajituma, amehustle mpaka afikie hiyo point.
Kweli.
Naamini hata yeye mwenyewe Zari hakuzaliwa akawa na utajiri.
Kweli.
Ila watoto wao
Hata yeye pia amezaliwa katika umaskini sana.
umaskini ule ule, unaona?
Hata kila siku aga anapost hata zile picha za umaskini, maskini, maskini, maskini sana.
Za zamani, maisha magumu vijijini sasa. Unaona? Kwa hiyo maana yake angejua kwamba hivi au mtoto anayemtukana hata kama ni wamemtukania mwanangu katika engo hii ya kwamba mtoto nisingemhusisha, angecheza tu na mamao. Umemtukana mwanangu si nini? Mbona msiye kutukana hata mtoto wako vitu kama vile? Kwa sababu maisha bana yanabadilika, kuna leo kuna kesho. Umeona?
Kweli.
Amemtukana mtoto yule mtoto kumbe sasa hajui alimtukana mtoto Kalima Story kwa mfano, tunachukua mfano. Alafu Kalima Story ndo akaja mtoto Kalima Story akaja akamuoa Tiffah. Inakuwaje sasa? Wewe vipi imekuwaje? Mimi mama yangu hivi na hivi, kumbe anakuja kujua ni nani?
Kumbe ni maadui.
Ni maadui.
Nishawahi Zari kumtukana huyo mume wake Tiffah.
Kumtukana, unaona? Unaona sasa inakuwa ni hatari sana. Haya maisha bana huwezi kujua, kuna kesho, unajua?
Kweli, kweli.
Yeah.
Yeah.
Ndio hivi tu kama vile bana. Kwa Zari bana angeongea tu kistaarabu akasema bana mmeniuzi Watanzania bana sisi tunakwenda sio poa. Lakini aliongea mambo mengi sana.
Kweli.
Mengi sana. Yaani kama jana mtu alisikiliza, kuna vitu alijifunza.
Yeah, so Watanzania bwana wamekerwa tu na hicho kwamba Zari bwana alivuka mipaka mpaka akaanza kutukana watoto, kitu ambacho ya mtoto wake ana akili sana ni talented, unajua zile.
Kwa nini anatukana watoto? Mtoto wake ana akili nyingi sana kuliko amezaliwa talented. Yeah.
So ni kweli mtoto Tiffah anaonekana yuko very bright, smart nini, lakini mama yake kama mzazi, kama mzazi ambaye ana watoto watano, yeah,
Yupo smart sana. Yeah. Na anakwambia anajivunia yule mtoto. Yaani katika watoto wake wote, huyu ndio mtoto ambaye anamuona ni yupo very smart, yani atamsupport kwa kila kitu.
na atamsupport kwa kila kitu.
Yeah.
By the way ni kwamba ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana kwa mama kugundua kipaji cha mtoto na kumsupport, au sio?
Mtoto wake. Kweli.
By the way ni kwamba kitu ambacho Zari pia jana alitaka kukiweka sawa ni hicho kwamba watu wasitake sana kumfuatilia Zari.
Haya maisha yake.
Yaani maisha ya Zari jamani, wale watu wa mitandaoni wa Karima Story waliweza kutajwa sana kwamba mpunguze kumfuatilia Zari.
Alafu akuitwa Kalima Story, aliitwa Kalima nini?
Lakini Zari inabidi Kalima Ushuzi.
Yeah. Ni hatari sana.
Inaitwa Kalima Ushuzi.
Ni hatari sana.
Lakini Zari Watanzania wengi wanamfuatilia kwa sababu ni shemeji yetu, wifi yetu, tulishamzoea vichambo kama vyote nini.
Yaani shemeji yetu mao. Wanataka wamuone, lakini yule maisha kikuwa anatuzidi bana. Wote ambao wanamuongea Zari, Zari bana akaendelea.
Kachapa mwendo.
Huenda mimi naamini kabisa naye asingekuwa anamchafua mtoto wake, asingekurupuka kaja akaongea mambo kama yale.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Lakini watu wamechukizwa, yani kusema kwamba mtoto ya vijijini hana akili, si ni nini, vitu kama vile.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.